Shule zenyewe hizi ni shule ambazo tunazalisha watu wanaokuja kuwa mzigo kwenye jamii. Tuna wahitimu wengi ambao hata tungesimamisha shule miaka 20 ijayo, hao inawezekana hatutawaingiza wote kwenye ajira, wote hao waliohitimu. Ukiangalia walipokuwa wanaajiriwa walimu, wameajiriwa pengine kuanzia 2015 kurudi kule nyuma, na huenda sio wote, huenda sio wote. Sasa tuna madaktari, tuna wauguzi, tuna nini, yani tuna wahitimu wengi wengi kiasi kwamba huenda mpaka baada ya miaka 20 hawa tulio nao tutawamaliza, tulio nao kwenye mavyuo tutawamaliza, walio sekondari sasa walio. Kwa hiyo sasa hizi shule za kwamba tukakope na hela ili tuende kutengeneza mizigo kwenye jamii, kwa sababu wasomi hawafai kwa lolote. Yani wao bila kuajiriwa ni mzigo, ni mzigo, ni mzigo. Na hapa ningetumia busara hii kuingizia neno lingine ya kwamba wala hata msilazimishe watoto ambao wameshafika umri wa kuweza kufanya kazi, msilazimishe waende shule. Najua hii neno gumu, najua hili gumu kwa sababu akili zishakaliri, lakini mimi ni mtu wa Mungu, msiwalazimishe. Kama mzazi wake anaweza akampeleka mtoto huyo kwenye shughuli za shamba na mtoto ana hiari, chini ya miaka 10 watoto ni kweli, chini ya miaka 11, 12 huku chini anaweza akawa akasome ili atoe ujinga. Mbona mimi ni darasa la 7? Mbona naishi vizuri? Simtamani msomi yoyote, sitamani msomi yoyote yoyote, na naendesha mambo vizuri sana. Kwa ningetamani sana shule tusilazimishe nani asome, tusilazimishe, yani tusikope ili kujenga madarasa shule zaidi ambazo yani tayari tunatengeneza mizigo, kwa sababu watoto waliotoka shuleni ni mizigo, hawajui kulima, hawajui biashara, akili imestaki, imesimama, wanasubiri kuajiriwa. Ndio maana wakiajiriwa kila analofanya naona ni sawa, ni kuaminya tu wanaoweza kujiajiri na kuonyesha mambo mazuri. Hapana, mtu tutengeneze watu wanaoweza kuishi kwa gharama zao bila kulemea na kusumbua jamii. Tutengeneze watu hao, tusitengeneze watu ambao tutasema wamesoma halafu wavivu, hawapendi kufanya kazi au waelewi pa kuanzia, mizigo kwenye jamii, mizigo kwa familia. Hawa wazazi ambao mnawashika mnalazimisha, pengine angemweka mtoto kwenye duka, angemweka mtoto kwenye ufundi, angemweka mtoto, naongelea wale ambao ameshafikisha miaka 11, 12 na tatu kamaliza darasa la 7. Hapana, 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 msishike kama anaweza kumweka kwenye biashara, kwa sababu the end of the day kinachotakiwa ni pesa. Kinachotakiwa kwa mtoto ni pesa. Amefika la pili, kinachotakiwa ni pesa. Ila tu kwa sababu la pili ya sasa kanakuwa bado hakana uwezo wa kujua mema na mabaya, basi tukasogeze kanapofika la 7. Kwa kweli huku mbele hapana. Kama ndo shule tunataka tukakope hela tujenge shule za kulazimisha watoto wasome ili waje, ni watoto tu wa viongozi ambao pengine akisoma baadaye atapata kacheo fulani, kanafasi fulani, kwa sababu baba yake ni refari kule juu, ndugu yake ni refari. Lakini sisi watoto wa kapuku huku chini hapana. Sisi watoto wa